Kwa hiyo nikiingia ni kuomba tu usiku mchana, naomba. Nikiwa naomba sana, nikasikia sauti ikisema kwenye moyo wangu, sitawabariki hao washirika, sitaliinua hilo kanisa mpaka moyo wako uwe hapo, mpaka moyo wako uwe hapo. Kama moyo wako haupo hapo, nami sitawabariki. Nikaamka ile kesho yake, na nilikuwa naenda kumalizia maombi, nikafika kanisani, nikatubu kwa washirika, nikapiga magoti, nikasema, wanangu mnisamehe, nimegundua Mungu hawabariki kwa sababu mimi moyo wangu hauko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo naomba mnisamehe, naomba sasa moyo wangu ukae hapa, moyo wangu ukae pamoja na nyinyi, ili Mungu awabariki nyinyi, anibariki na mimi pia. Sababu kubarikiwa kwa washirika ndiko kubarikiwa kwa mchungaji, na kubarikiwa kwa mchungaji ndiko kubarikiwa kwa washirika. Yaani washirika na mchungaji wanategemeana. Kwa hiyo nikauweka moyo wangu pale sawa sawa, yaani ile yenyewe. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi kwa kumaanisha. Nikaingia kufyatua tofali, nikaingia na washirika kuangusha mawe, sababu kanisa haina hela, tunaangusha mawe, tunauza kwenye matipa, tunafyatua tofali, na tulikuwa na uwezo, tulikuwa tunabeba tofali kichwani, kwa sababu kutoka pale mtoni hatuna hela ya kubeba tofali. Kwa hiyo mnampangia mshirika tofali 50, kwa sababu distance ni kubwa, anabeba tofali 12, wakati mwingine yuko hoi. Lakini nikauweka moyo pale. Mvua ikinyesha nabeba michanga, nafyatua tofali. Yamkini sasa hivi umekuja pale kanisani, kile choo chetu tunachotumia chote nilikuwa nabeba mimi mchanga kwa mkono wangu, nafyatua bloku na napeleka kanisani. Nilipoweka moyo nikaona kanisa limeanza kubarikiwa. Sasa leo naposema tumebarikiwa na washirika ambao wana magari, na washirika ambao wana nyumba, na washirika ambao wana bajaji, na washirika ambao wana pikipiki, yaani kama baskeli tulishafuta hazipo, na washirika wenye nyumba za kisasa.